Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Hadhirin, ni mwendelezo wa darsa yetu ya balagha katika kitabu Albalaghatu Lwadhiha, na tukingali katika somo linaloelezea aksamu tashbihi, vigawanyo vya tashbihi, na tulizisoma kanuni zote, tukasoma atashbihu lmursal, tukasoma pia atashbihu lmuakkadu, tukasoma atashbihu lmujmalu, na tukasoma atashbihu lmufassal, pia tukasoma atashbihu lbalighi, na tukaitazama mifano ya hizi tashbihi. Pakisemwa atashbihu lmursalu mfano wake ni upi? Na pakishasemwa atashbihu lmuakkadu mfano wake ni upi? Pia atashbihu lmujmal mfano wake ukaletwa, na atashbihu lmufassal na atashbihu lbalighi. Mifano yake tulionyesha katika darsa iliyotangulia. Sasa leo itakuwa ni bahthi kwenye hii mifano iliyotangulia, bahthi. Na hapa ninakutaka uwe makini kabisa, kwa sababu bahthi ndiyo itakayokuelewesha wewe kujua atashbihu lmursal inakuwaje, atashbihu lmuakkadu inakuwaje, atashbihu lbalighi inakuwa vipi. Sasa katika bahthi muallif ameanza kwa kusema yushabbihu shairu nafsahu fil baiti lawali, mshairi anaifananisha nafsi yake katika ubeti wa kwanza, fi hali ridhahu bilmai safi lhadi, katika hali ya kuridhika kwake ameifananisha nafsi yake na maji yaliyo safi yaliyotulia. Wa fi hali ghadhabihi binnari lmultahiba, na katika hali ya kukasirika kwake ameifananisha nafsi yake na moto uwakao kwa nguvu, yani moto mkali. Fahuwa mahbubu mukhawaf, basi yeye ni mwenye kupendwa, lakini vile vile ni mwenye kuogopa. Amefananisha aliposema vipi? Aliposema ana kalmai in raditu safaan wa idha ma sakhitu kuntu lahiba, mimi ni kama maji nikiridhia kwa usafi, na pindi ninapokasirika na kuwa moto. Kwa hiyo utaona kaifananisha nafsi yake katika hali ya kuridhika kwake na maji safi yaliyotulia, lakini pia kaifananisha nafsi yake katika hali ya kukasirika kwake na moto unaowaka kwa ukali. Kwa hiyo anazo sifa mbili, ni mwenye kupendwa lakini pia ni mwenye kuogopwa. Wa fil mithali thani, na katika mfano wa pili, shubiha llailu fi dhulmati wal irhabi bilbahri, umefananishwa usiku katika giza na kutisha na bahari. Yaani usiku katika ile hali ya kuwa na giza na ile hali ya kuwa ni yenye kutisha, usiku umefananishwa na bahari. Mahala gani amefananisha usiku na kiza na kitisho na bahari? Ni pale aliposema sirna fi lailin bahimin, tumekwenda au tulikwenda katika usiku wenye giza, kaannahu lbaharu dhulaman wa irhaban, kana kwamba usiku huo ni bahari kwa kiza na kutisha.
Wa idha taamalta tashbihaini fi shatri alawwal, na utakapozichunguza hizi tashbihi mbili katika hiyo sehemu ya kwanza hiyo, walmithalu thani, na katika huo mfano wa pili, raaita adata tashbihi madhkuratan bikulli minhuma, utaona ile zana ya kufananishia imetajwa kwenye kila tashbihi moja miongoni mwa hizo tashbihi mbili. Pale aliposema ana kalmai, utaona ile kafu ni adatu tashbihi. Lakini ubeti wa pili akasema sirna fi laili mbahimi kaannahu, ile kaannahu ni adatu tashbihi. Kwa ndio maana nakuambia idha taamalta tashbihaini fi shatri alawwal, utakapozichunguza tashbihi mbili katika sehemu ya kwanza, walmithalu thani, na katika mfano wa pili, raaita adata tashbihi madhkura, utaona zana ya kufananishia imetajwa bikulli minhuma, katika kila tashbihi moja miongoni mwa hizo tashbihi mbili. Wa kullu tashbihi tudhkaru fihi la adatu, na kila tashbihi ambayo imetajwa ndani yake zana ya kufananishia, yusamma mursalan, tashbihi hiyo inaitwa tashbihu mursal. Ndio tumesoma huko kwenye kanuni. Wa idha nadharta ila tashbihaini marratan ukhra, na utakapozitazama tashbihi mbili kwa mara nyingine, raaita anna wajha shabahi, utaona kwamba ule wajhu shabahi, ile sura ya mfanano, buyina wa fusila fihima, wajhu shabahi umebainishwa na umefafanuliwa katika hizo ibara mbili au beti mbili. Wa kullu tashbihi yudhkaru fihi wajhu shabahi, na kila tashbihi ambayo umetajwa ndani yake wajhu shabahi, yusamma mufassalan, huitwa kuwa tashbihi hiyo ni mufassal. Kwa hiyo unaweza ukasema hii mifano miwili tashbihul mursalul mufassal, kwa sababu zinapata sifa zote mbili hizo. Tashbihi wajhu shabahi imetajwa mahala gani? Pale aliposema ana kalmai in raditu safaan, mahalu shahidi safaa, huo ni wajhu shabahi huo, eh? Lakini pia kwenye ubeti wa pili aliposema sirna fi laili mbahimi kaannahu albahru, aliposema dhulaman wa irhaba, ni wajhu shabahi. Kwa hiyo utaona ni atashbihu almursalu almufassal. Haya, tunaendelea. Wayasifu Ibnu Rumi, na anasifia Ibnu Rumi fi lmithali thalithi, katika mfano wa tatu, husna sauti mughanni, yuwasifia uzuri wa sauti ya mwenye kughani, wa jamila iqaihi, na uzuri wa mtuko wake, namna inavyotuka hiyo sauti. Hata kaanna ladhata sautihi, mpaka ikafikia hadi kana kwamba ladha ya sauti yake, tasri fil jismi, inatiririka katika mwili, kama tasri awailu naumi lkhafifu fihi, kama unavyotiririka usingizi wa mwanzo ulio mwepesi ndani yake. Walakinahu lam yadhkur wajha shabahi, lakini yeye hakutaja wajhu shabahi, mu'tamidan ala annaka tastati'u idrakahu binafsika, akitegemea kwamba wewe unaweza ukaujua huo wajhu shabahi, ukaudiriki wajhu shabahi kwa nafsi yako. Wa huwa alirtiyahu wa taladhudhu, nao huo wajhu shabahi ni kule kupata raha na kupata ladha, fil halaini, katika hali zote hizo mbili. Sasa hakutaja wajhu shabahi, hakutaja kivipi? Hebu turejee ule mfano aliposema fakaanna ladhata sautihi wa dabibaha, kana kwamba ladha ya sauti yake na mtambao wake, sinatun tamasha fi mafasili nuas, ni kama ni usingizi unaotembea katika viungo vya aliyelala. Sasa ukiona hapa hakuna irtiyahu wala taladhudhu, hakutaja.
Kwa hiyo ameondosha wajuhu shabahi akitegemea kwamba we mwenyewe utajua kana kwamba ladha ya sauti yake na mtambao wake ni usingizi kwenye katika nini? Katika kupata raha na katika kupata ladha. Kwa hiyo hakutaja. Lakini vile vile wayushabbihu Ibnul Mu'taz ash-shamsa inda ash-shuruqi wa dinar majluun qaribu ahdi bidari dharabi. Anafananisha Ibn al-Mu'tazi kulifananisha jua zama za kuchomoza na dinari iliyofuliwa muda si mrefu na nyumba ya fedha, kiwanda cha fedha. Ndivyo anavyofananisha. Walam yadhkuru wajha shabahi aidha, na wala hakutaja wajhu shabahi pia. Nao wajhu shabahi ilikuwa ni al-isfiraru walbariqi, ni ule umanjano na umeremetaji. Wayusamma hadha an-naw'u, na huitwa aina hii min at-tashbihi ya tashbihi, wa huwa alladhi lam yadhkuru fihi wajha shaba, nayo ni tashbihi ambayo hakutaja ndani yake wajhu shaba. Au unaweza ukasema wa huwa alladhi lam yudhkar fihi wajhu shabahi, nayo ni tashbihi ambayo hakujatajwa ndani yake wajhu shabahi. Inaitwaje? Inaitwa tashbihan mujmala. Sasa kwenye huu ubeti wa Ibnul Mu'tazi hakutaja wajhu shabahu kivipi? Ni pale aliposema anta najmun, aliposema wa kaanna shamsa almunira dinarun jalatuhu hadaidu dharabi, kana kwamba jua lenye kuangaza ni dinari iliyonolewa na vyuma, ilivyonolewa na vyuma vya wafua fedha. Sasa hakutaja wajhu shabahi, kana kwamba jua lenye kuangaza ni dinari iliyonolewa na vyuma vya wafua fedha. Sasa katika nini? Ndio inakuja fil isfirari wal bariqi, katika ule umanjano na umeremetaji. Sasa ile al isfiraru wal bariqi yeye hakuwa ametaja, na ndio wajhu shabahi. Kwa hiyo ikawa tashbihi hii ni tashbiham mujmala. Nadhani umeona hapo. Wa fil mithalaini alkhamisi wa sadis, na katika mifano miwili, mfano wa tano na wa sita, shubbiha aljawadu bilbariqi fi sur'a, amefananishwa farasi na mmemetuko wa radi katika uharaka. Walmamduhu binnajmi fi rif'ati wadhiyai, na mwenye kusifiwa amefananishwa na nyota katika kuwa juu na kuangaza. Min ghairi an tudhkara adatu tashbihi, pasina kutajwa zana ya kufananishia. Fi kila tashbihaini, katika zote tashbihi mbili hakujatajwa. Wadhalika litaakidi liddaa, na amefanya hivyo kwa ajili ya kutilia mkazo madai bi anna almushabbaha, ya kwamba mushabbahu ainul mushabbahi bihi, ndiyo dhati ya mushabbahu bihi. Ndio maana akawa hakuweka adatu tashbihi. Wa hadha an-naw'u yusamma tashbihan muakkada, na aina hii ya tashbihi inaitwa tashbihum muakkad. Sasa tukitazama mfano wenyewe utaona kweli adatu tashbihi haikuwekwa aliposema anta najmun, aliposema aljawadu fi sur'ati barqun khatif, aljawadu fi sur'ati barqun khatif, farasi katika uharaka ni umeme wa radi wenye kumemetuka. Hakusema aljawadu fi sur'a kalbarqil khatif, hakusema hivyo, hakuweka adatu tashbih. Yeye kasema aljawadu fi sur'a barqun khatif, farasi katika uharaka ni umeme wa radi wenye kumemetuka, kuonyesha kwamba huyu farasi ndiyo dhati ya huo umeme wenye kumemetuka katika kwenda kasi, akionyesha hivyo. Ndio maana akapuuzia kuweka adatu tashbih. Lakini pia hata kwenye mfano wa sita akasema anta najmu, wewe ni nyota, fi rifatin wa dhiyai, katika ujuu na uangazaji. Tajtalika aluyunu sharqan wa gharba, Yanakutazama macho mashariki na magharibi. Hakusema anta kannajmi fi rifatin wa dhiyai, hakuweka adatu tashbihi. Kwa hiyo hii inaitwa ni tashbihi muakkad, tashbihi iliyotiliwa mkazo. Wa fil mithali sabi'i, na katika mfano wa saba, yasalu lmutanabbi mamduhahu, anamuuliza bwana Mutanabi msifiwa wake, fi tadhahuri bidhiri walhalai, katika kudhihirisha uoga na manunguniko, qailan, akisema, aina taksidu, ni wapi unakusudia kwenda, wa kaifa tarhalu anna, na vipi unatuacha, wa nahnu la naishu illa bika, na sisi hatuishi ila kwa ajili yako, hatuwezi kuishi ila kwa ajili yako. Liannaka kalghumam, kwa kuwa wewe ni kama vile mvua, alladhi yuhyi al-ardha ba'da mautiha, ambayo inahuisha ardhi baada ya kufa kwake. Wa nahnu kannabti alladhi la hayata lahu bighairi alghumam, na sisi ni kama vile mmea ambao hauna uhai pasina mvua. Na utaona kwenye maelezo kasema kabisa, amesema aina azma'ata ayu hadha alhumam, umeazimia kwenda wapi ewe shujaa? Nahnu nabtu ruba wa anta alghumam, sisi ni mmea na wewe ni mvua. Kasema hivyo. Amesema hivyo. Sasa wala hakusema aina azma'ata ayuha alhumam nahnu kanabti ruba wa anta alghumam, wala hakusema hivyo. Tutaona, tutafafanua huko. Wa fil baiti alakhiri, na katika ubeti wa mwisho, yushabbihu almuraqishu nashra, huyu bwana Muraqishi anafananisha annashra, neno annashra, wa huwa tibu raiha man yusaf bilmiski, wa huwa tibu raihatu man yusafu bilmiski, nayo ni harufu nzuri inayosifiwa kwa miski. Walwujuhu, na nyuso, bidananiri, kafananisha na dinari. Wal anamil almakhsubati bilanab, na vidole vilivyopakwa hina amefananisha na matunda. Wa idha taamalta hadhihi tashbihati, na utakapozichunguza tashbihi hizi, raaita annaha min nawi tashbihi almuakkad, utaona kuwa ni miongoni mwa aina ya tashbihi zilizotiliwa mkazo. Walakinaha jamaat ila hadhfi aladati, lakini tashbihi yenyewe imekusanya kuondosha zana ya kufananishia, hadhfu wajhu shabahi, pia kuondosha ule wajhu ashabahi. Wadhalika, na imekuwa hivyo, lianna almutakallima, kwa kuwa mwenye kuzungumza, amada ila almubalagha, amekusudia kufanya mubalagha, wal ighraqi, na kuzama, fi idai, katika kudai, anna almushabbaha, kwamba mushabbaha huwa almushabbahu nafsuhu, ndio mushabbahu bihi mwenyewe, kwamba mushabbaha ndio mushabbahu bihi mwenyewe. Lidhalika, kwa sababu hiyo, ahmala aladata, amepuuza kuweka zana ya kufananishia, allati tadullu ala anna almushabbaha, ambayo ingejulisha kwamba huyu mushabbaha huyu adhafu fi wajhi shabahi, ni mnyonge zaidi mbele, ni mnyonge zaidi katika wajhu shabahi, min almushabbahi bihi, kuliko mushabbahu bihi, ni mnyonge zaidi katika wajhu shabahi kuliko mushabbahu bihi. Wa ahmala dhikra wajha shabahi, na akapuuzia kuweka wajhu shabahi, alladhi yanimu an ishtiraki tarfaini, wajhu shabahi ambao unaelezea kunako kushirikiana kwa ncha mbili, fi sifatin, katika sifa moja, au sifatin, au sifa nyingi, duna ghairiha, kinyume na vinginevyo. Wa yusamma hadha an-naw'u bitashbihi albalighi, na huitwa aina hii kuwa ni tashbihu albalighi. Wa huwa madhharu min madhahiri albalagha, nao ndio muonekano miongoni mwa mionekano ya balagha. Wa maidanun fasih, na ni uwanja mpana, litasabuqi almujayidina min ashuarai walkutabi, ili waweze kushindana wale wenye kufanya vizuri miongoni mwa washairi na waandishi. Sasa tukiitupia macho hii tashbihi ya mwisho hii, ama hizi tashbihi mbili za mwisho, hapa pameondoshwa adatu tashbihi, lakini vile vile pameondoshwa wajhu shabahi.
Na ndio maana ikaonekana kuwa ni atashbihu lbalighi, ni tashbihi iliyokwenda mno. Kwa hiyo tuangalie, aina azmata ayu hadha lhumam, umeazimia kwenda wapi ewe shujaa? Nahnu nabtu ruba wa anta alghumam, sisi ni mmea wa ardhini na wewe ni mvua. Katika nini? Hakujaweka wajuhu shabahi na wala adatu shabahi hapa haikuwekwa. Itakiwa aseme nahnu kanabti ruba wa anta alghuma wa anta kalghamam fi ihya fil ihya, itakiwa isemwe hivyo, lakini akaondosha adatu tashbihi na akaondosha wajhu shabahi, ikawa tashbihi hii ni tashbihu lbalighi. Lakini hata mfano huu wa nane, annashru misku walwujuhu dananir wa atrafu lakafi anam, hakusema annashru kalmiski walwujuhu kadananir wa ka atrafi lakufi, hakusema hivyo, hakusema kabisa hivyo katika harufu nzuri, katika nini? Katika kustarehesha hakusema. Kwa hiyo ameondoa wajhu shabahi, lakini vile vile ameondoa adatu tashbihi, na ndio maana ikawa ni atashbihu lbaligh, ni tashbihi iliyokwenda mno, kuonyesha wajhu shabahi analingana na mushabahu bihi, na kama kungewekwa adatu tashbihi ingeonekana wajhu shabahi anazidiwa na mushabahu bihi. Kwa hiyo leo tutaishia hapo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia tutaingia sasa katika namudhaji. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.